Mkisoma katika uko nyumbani, mkisoma Nabii Amosi mtaona ni wa kipekee sana, kwani anaonyesha uhodari na ujasiri wa hali ya juu sana, mpaka alikuwa anatambulika kama nabii anayenguruma kama simba, haogopi chochote. Huyu ni nabii ambaye hakuwa katika mtiririko wa wale wanaotakiwa kuwa manabii katika dini ya Kiyahudi. Kuna manabii ambao walikuwa kazi yao kubwa ni kutetea utawala. Wanatumia hata jina la Mungu kuhalalisha maovu yanayotendwa na mfalme. Na baadhi ya hao ambao wanasapoti utawala potofu, utawala usio na haki, hata makuhani walikuwa katika hali hiyo. Na walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu wanajua wakimpinga mfalme basi maslahi yao yanakosekana, watakosa kile wanachokipata, zile faida wanazozipata wanavyokuwa chini ya mfalme. Na Mungu alivyoona kwamba hawa manabii wa uongo hawasimamii unabii, basi Mungu anatafuta watu wake peke yake, na watu kipekee kama huyu Amosi ambaye alikuwa ni mchungaji tu wa kule porini, anachunga kondoo, lakini akaitwa na Mungu kusimamia hilo. Hivyo anapopata upingamizi hata kutoka katika viongozi wa dini kama huyu mkuhani ambaye anasapoti utawala mbovu wa mfalme, anasema mimi sikuwa huko, mimi nimeitwa katika njia yangu peke yangu, sikuwa sehemu ya hao walioko katika tawala za kifalme. Na hivyo yeye anamsikiliza Mungu zaidi na kutimiza yale ambayo Mungu anamuita azungumze. Na alivyoitwa sasa mbele ya mfalme, hakusita sita, hakuogopa, akamweleza ukweli kwamba mke wako atakuwa kahaba, taifa litachukuliwa katika utumwa, na hilo lilitokea kutokana na ukaidi huo wa viongozi katika dini, katika jamii, kushindwa kusimamia ukweli, kushindwa kusimamia haki. Ukweli na haki ni misingi ambayo Mungu anaitaka wale wote ambao wanamwamini waisimamie, kwa sababu kutokuwepo kwa ukweli, kutokuwepo kwa haki, basi jamii inateseka. Watu wa Mungu walioumbwa kwa mfano wa Mungu wanateseka, na ndivyo basi Mungu hatopenda hivyo. Basi tumuombe ndugu Mungu, ndugu zangu, kwa sababu sisi sote kupitia ubatizo tumeshirikishwa unabii wa Kristo, tumeshirikishwa ufalme wa Kristo na tumeshirikishwa upadri wa Kristo. Katika kipingamizi hapa alichoambia, sababu hii ni sehemu takatifu. Kwa hiyo kwa anasema hii ni sehemu takatifu, usiseme chochote. Ni kweli sehemu takatifu, lakini hawaishi kitakatifu. Wafalme na makuhani hawaishi kitakatifu, japo wako katika eneo takatifu. Kwa hiyo kuwa tu katika eneo fulani la kitakatifu, kama utakatifu hauishiwi, hawaishi, basi ni lazima hata ule utakatifu wenyewe haukui utakatifu wa kweli, ni utakatifu wa uongo. Yesu Kristo anapofanya tendo hili la kumponya, kwanza anatumia imani ya watu wengine. Hatumii imani ya yule aliyepooza. Alipoona imani yao wale waliomleta, Yesu akamponya yule aliyepooza. Nakumbusha nguvu ya imani, fumbo na muujiza wa imani. Yaani imani yako inaweza ikamsaidia mwingine hata kama yule mwingine hana imani. Imani yako inaweza ikamsaidia, imani yako kwa Mungu, imani yako kwa Kristo. Unapotaka Kristo amfanyie jambo fulani mtu mwingine, uimara wa imani yako, nguvu ya imani yako Yesu ataitumia kutimiliza lile ambalo tunamwombea mwingine. Na hivyo ndio tunaalikwa basi tusijiombee tu nafsi zetu, bali tuwaombee wengine, na kupitia imani yetu sisi, hata kama hawana imani, nguvu za Kristo zinafika. Jukumu na uwezo wa kusamehe dhambi ni la Mungu peke yake, na ndivyo maana alivyosamehe dhambi wakasema anakufuru.
Huyu tunamfahamu, huyu ni Yesu, ni jamaa yetu hapa, maana alikuwa mjini kwake. Inakuwaje basi anakufuru kwa kusamehe dhambi? Yesu hakutaka kuelezea, bali asema jepesi jipi, kusamehe dhambi au kumponya mtu aondoke? Na akafanya hivyo. Katika tukio hili basi Yesu anadhihirisha umungu wake. Ni kweli mwenye nguvu za kusamehe dhambi ni Mungu peke yake, na hivyo kama Yesu amefanya hivyo, basi Yesu anadhihirisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu peke yake mwenye kusamehe dhambi, bali vile vile ni mwenye kuleta uponyaji. Tumekutana hapa ndugu zangu, mazumuni makubwa kabisa ni kukutana na huyu mwana wa Mungu, huyu Kristo aliyekuwa mwanadamu kamili na aliyekuwa Mungu kamili, ili atusamehe dhambi zetu na kutuponya magonjwa yetu. Tumsifu Yesu Kristo.